ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Nisomapo aya zake hutulia roho yangu, nataka munipulike niwaambie ndugu zangu, kwa hakika visa vyake huathiri moyo wangu. Hima hima tuishike tupate radhi za Mungu. Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu, Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Kufaulu tukitaka hilo tawaelezeni, ni hapo tutaposhika maneno ya Rahamani ya kweli yanayotoka.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, wassalatu wassalamu ala man kanat mu'jizatuhu alquran wa kana khuluquhu alquran, nabiyuna Muhammad khatamul anbiya'i wa ashraful mursalin, wa ala alihi at-tayyibin wa ashabihi al-hadin al-muhtadin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Inshallah leo tutaanza darasa letu la kwanza la tafsiri al-Quran ya Surati Hud. Surati Hud ni sura ya 11 ambayo yaanza katika juzu ya 11 ya Atadhirun ikimalizikia juzu ya 12 wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Utangulizi. Jina la sura hii kama nilivyosema yaitwa Surati Hud kutokana na aya zilizotajwa katika sura hii kutoka aya 50 mpaka aya 60, ikianza pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ila adin akhahum huda, na kwa qaumu Ad tuliwapelekea ndugu yao Nabii Allah Hud. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairuh, akawaambia enyi kaumu yangu muabuduni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini muabudu miungu mingine isiyo kwa Mwenyezi Mungu? In antum illa muftarun, nyinyi hamkuwa isipokuwa mwatunga uongo kwa kuwafanya masanamu ni Mungu. Kwa hivyo jina lake sura hii ni Surati Hud, ambayo limetokana na Nabiillahi Hud alayhi salam. Katika Qur'ani kuna mitume sita ambao majina yao yametumiwa kama majina ya sura, na twajua kwamba majina ya sura yametokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, sura nyingine zikiwa na jina moja na nyinginezo zikiwa na zaidi ya jina moja. Majina ambayo yameitwa, majina ya mitume ambayo yameitwa sura mbalimbali ni majina au ni majina sita. Ni Surati Yunus ambaye ndio jina la sura ya 10, Surati Hud ambaye ni jina la sura ya 11 hii tunayozungumza leo inshallah. Surati Yusuf ni sura ya 12 ambayo imeitwa kwa Nabii Allah Yusuf. Sura ya 14 ni Surat Ibrahim, na sura ya 71 ni Surati Nuh ambayo imeitwa kwa jina la Nabii Allah Nuh, na sura ya 47 yaitwa Surati Muhammad. Hizi ndio sura sita ambazo zimeitwa kwa majina ya mitume. Kuna sura ya 21 ambayo yaitwa Surat al-Anbiya, ambayo imeitwa kwa jumla kwa majina ya mitume, yani imeitwa al-anbiya, mitume. Na kuitwa kwa majina sura haimaanishi kwamba mitume mingine hawakutajwa visa vyao katika Qur'an. Kwa mfano, tuna Nabii Allah Musa alayhi salam ambaye hakuna sura iliyoitwa kwa jina lake, lakini ndiye mtume ambaye kisa chake kimetajwa mara nyingi zaidi kuliko kisa cha mtume yoyote. Hii ni kwa hikma yake Mwenyezi Mungu kuwaita hawa mitume sita, na siku nyingine inshallah tutakuja kuzungumza maudhui ya majina ya sura mbalimbali katika sura 114 na yameitwa kwa majina gani, na pengine baadhi ya hikma kwa nini yameitwa kwa vitu mbalimbali. Hiyo ilikuwa ni maudhui ya jina. Kipindi kilichoteremshwa sura hii ni kile kile kipindi ambacho iliteremshwa surat Yunus alayhi salam, ambacho ni kipindi kilichokuwa kigumu sana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi cha mwisho alipokuwa kwa Makka katika miaka 13 alipokuwa ni mtume, na ni kipindi ambacho kilitukia baada ya kufa Aba Talib ambaye ni ami yake, ingawa hakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa Muislamu, lakini alikuwa akimuhami Mtume na Makureishi hawakuweza kumuudhi kwa hadi kubwa kwa sababu ya kumheshimu na kwamba alikuwa yuwafuata mila yao na dini yao ya kuabudu masanamu. Kipindi hiki cha kufa Aba Talib kilifuatana na kifo cha Bi Khadija radhiallahu anha, ambaye ndio alikimliwaza na kumuunga mkono na kumsahilishia mazito mengi nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka mwaka huu ukaitwa Amul Huzni kwa sababu ya huzuni kubwa aliyokuwa nayo Mtume. Kwa hivyo surati Hud iliteremshwa pamoja na sura nyingine mojawapo ikiwa surati Yunus katika kipindi hiki ambacho kilikuwa ni kigumu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Somo linalopatikana katika sura hii hasa ni limeelezwa mojawapo na Imam At-Tirmidhi an Ikrima an Ibn Abbas radhiyallahu anhum qala qala Abu Bakar, Ibn Abbas asema Abu Bakar sahibi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Mtume, ya Rasulallahi qad shibta, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu umekuwa mzee na ukatoka na nywele nyeupe, umetoka na mvi, kama kwamba anamwambia kwa haraka kabla wakati wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, shayabatni hudun walwaqi'atu walmursalatu wa amma yatasaalun wa idha ash-shamsu kuwirat, iliyonifanya mimi nikawa ni mwenye kupata nywele nyeupe kwa haraka kama anavyosema ni sura kama hii surati Hud na Alwaqi'a, surati Alwaqi'a idha waqa'at Alwaqi'a, walmursalatu na surati Walmursalat, na amma yatasaalun surati Naba, wa idha ash-shamsu kuwirat ambayo ni surati Kuwirat. Na ukiangalia sura zote hizi maudhui yake muhimu ni maudhui ya siku ya Kiyama na vituko vilioko siku ya Kiyama. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, shayabatni hudun wa akhawatuha, zimenifanya nitoke na mvi haraka ni surati Hud na sura zilizofanana na surati Hud. Na katika riwaya ya Tabrani anasema baada ya kutaja hizi sura tano tulizozitaja, walhaqa na surati Alhaqa malhaqa akaitaja kama sura ya sita. Na yasemekana vile vile kwamba iliyomfanya Mtume akawa ni mwenye kuwa na mvi haraka ni neno ambalo lililosemwa katika surati Hud. Twaambiwa kwamba innal ladhi shayyaba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, liliyomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata mvi haraka ni qauluhu ta'ala, neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema fastaqim kama umirta, na simama wima, simama imara kama ulivyoamrishwa, ufuate ulioamrishwa, ujiepushe na yale uliokatazwa. Na hilo Si jukumu dogo kwa mtu kwa lazima afuate amri za Mwenyezi Mungu zote za kufanya na za kutokufanya. Yazid ibn Aban asema, raaitu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nilimuona Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam fi manami, katika ndoto, katika usingizi wangu. Faqaratu alaihi surata Hud, nikamsomea surata Hud. Falamma khatamtuha, nilipoimaliza surati Hud yote, akanambia, ya Yazid, hadhihi alqiraa, ewe Yazid, hiki ni kisomo, yani umeisoma sawa sawa surati Hud. Fa aina albukaa, basi kilio kiko wapi? Kama kwamba akimaanisha ukiisoma surati Hud ni sura yenye amri kalikali, yataka uathirike na yataka uwe ni mwenye kulia. Kwa hivyo maudhui vile vile kwa urefu tukiendelea ya Surat Hud, Mtume sallallahu alaihi wasallam kama zilivyo maudhui ya sura zilizoteremka Makka zote Makia, zasisitiza juu ya al-aqidatu al-islamia, masala ya umuhimu wa aqida, hasa kuingilia katika tauhid, kumpwekesha Mwenyezi Mungu kwa kila aina ya kumpwekesha. Arisala, utume wake au utume wa Mwenyezi Mungu anaolopelekea mitume yote, ujumbe wake kwa mitume. Albathu, kufufuliwa, waljazau, na kulipwa. Kwa hivyo ujumbe huu ulikuja katika, kama nilivyosema kabla, wakati wa mwisho wa kuwekwa kwake Makka. Na katika surata Hud Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwagawanya watu katika mapote mawili. Pote moja ni alfariqu almu'minu billahi ta'ala, pote lililomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo laamini kwamba mtu uhai wake hapa duniani ni ibtila na taklif, ni mitihani na jukumu kadhaa, na kwamba mtu bin Adam anakuwa masul mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale atakayoyafanya hapa duniani. Kesho akhera atalipwa ima mema iwapo alifanya mema, au mabaya iqab iwapo alifanya mambo mabaya. Na pote la pili ni pote la kafir billahi, mtu mwenye kumkanyusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye haamini kwamba duniani hii ana taklifi yoyote, ni lazima afanye mambo kadhaa, wala ana masulia yoyote, ana jukumu lolote, na aamini kwamba maisha haya yakimalizika ndiyo basi, hakuna kesho akhera na hakuna hisabu yoyote. Kwa hivyo bila shaka kuna tofauti kubwa baina ya mapote haya mawili kwa upande wa itikadi na upande wa akhlaqi, tabia, na upande wa muamala kwa watu. Pote moja halijali kwa sababu laona laweza kufanya jambo lolote na halitahujiwa kitu chochote kesho akhera, na pote lingine la Kiislamu laamini kwamba ana masuhulia mtu yake, na kwamba akipata shida yataka asubiri na Mwenyezi Mungu atamlipa, akipata khairi yataka shukuru na Mwenyezi Mungu atamlipa, na yataka ajilazimishe na istiqama na kwenda mwendo wa kisawa, akifuata aya hii iliyoko katika surati Hud, fastaqim kama umirta, na usimame sawa imara kama ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, wa man taba ma'ak, na wale waliokufuata. Kwa hivyo ukiangalia kafir au pote la makafiri la waje, pote la makafiri la vile ambavyo Mwenyezi Mungu alitaja katika sura hii katika aya ya 10 akisema, wala in adhaqna al-insana minna rahma, tukimwonja binadamu tukampatia rahma na neema, thumma naza'naha minhu, kisha tukamwondoshea neema ile ya rahma, innahu la yausun kafur, hakika binadamu ni mwenye kukata tamaa na ni mwenye kukufuru sana. Wala in adhaqnahu na'maa ba'da dharra, na tunapomuonja tukampatia neema baada ya kumpatia shida, masathu, madhara yakamkuta yeye, la yaqulanna, atakuwa mwepesi kusema dhahaba sayiatu anni, ule ubaya ushaniondokea, shida zishaniondokea. Innahu la farihun fakhur, hakika binadamu huwa ni mwenye kufurahi sana na mwenye kujivuna.
Isipokuwa yule binadam ambaye ni binadam mwema ambaye amevuliwa kwa aya hii akisema Mwenyezi Mungu, illa alladhina sabaru, isipokuwa wale ambao wanasubiri katika shida, wa amilu salihati, na wafanya mambo mema wakati wa raha, sio wakati wa shida tu ndio warudi kwa Mwenyezi Mungu. Ulaika lahum maghfiratun, hao ndio wana maghfira kwa Mola wao, wa ajrun kabir, na wana ujira au thawabu kubwa kweli kweli kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameyasawasawanisha mapote mawili haya ya wenye kuamini na kutoamini, kutomwamini Mwenyezi Mungu kwa aya ya 24 katika sura hii akisema, mathalul fariqaini kal a'ma wal asam, mfano wa makundi mawili haya ni kama yule aliyepewa upofu na uziwi ambaye ni kafir, walbasiru wasamiu, na yule aliyefanywa akawa aona uzuri kwa nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasamiu, na anasikia na kuyafuata aliyoamrishwa. Hal yastawiyani mathala, je, yalingana makundi haya mawili? Afala tadhakkarun, hamufikiri nyinyi? Hayawezi kulingana kundi la mtu aliyeamini na kundi la mtu aliyekafir. Kwa hivyo katika Surat Hud makundi haya mawili yamekuja kuletwa kutegemea visa vya mitume na kaumu zao mbalimbali. Wale waliokanyusha mitume ni kuonyesha kundi la lile makafir, na wale waliomwamini mtume na mitume yao ni kuonyesha kundi lile la watu ambao ni muuminin, na mwisho wao umeonyeshwa katika hii Surati Hud. Ilianza Surati Hud kwa kutaja kisa cha Nabii Allah Nuh alayhi salam, ambaye ni Abul Bashari Thani, ndio babetu wa pili baada ya Nabii Allah Adam alayhi salam, na kwamba yeye aliamrisha watu kufuata dini ya Uislamu kwa muda mrefu, takriban miaka 950, na hakuaminiwa isipokuwa na watu wachache sana, wama amana maahu illa qalil. Na akapata mitihani mingi na akasubiri, na mwishowe akawa ni mtu wa mwanzo, mtume wa mwanzo katika ulul azm, wale mitume ambao wamepitia shida nyingi, na akaokolewa yeye na watu wake wema, na wale watu wabaya wakaangamizwa kwa tufan. Na kisa hiko kimetajwa katika sura hii kikifuatiliwa na kisa cha kaumu Ad, watu wa Ad ambaye ni mtume wao ni Hud, huyu mtume tunayemtaja ambaye jina lake ndio limetumiwa kwa sura hii. Na vile vile walikuwa ni watu wapotofu, walikuwa ni watu Mwenyezi Mungu aliwapa nguvu sana, wakisema qalu man ashaddu minna quwwa, ni nani mwenye nguvu kuliko sisi? Mwenyezi Mungu akawaangamiza kwa upepo mkali kabisa ambao uliendelea 7 layalin wa 8 ayyam, siku 7 na masiku 8 mpaka wakaangamizwa wote. Kisha kikatajwa kisa cha Nabii Allahi Saleh alayhi salam na kaumu yake kaumu Thamud, na kisa cha Shuaib Lut alayhi salam na kaumu yake ambao walikuwa wakifanya amali mbaya ya kaumu Lut wakaangamizwa, na kisa cha Shuaib wakawa wenye kuangamizwa vile vile, ikimalizia kwa kisa cha Nabii Allahi Musa wa Harun na mpotofu mkubwa Firauni na pote lake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa apumbazwa kwa kuonyeshwa, ingawa wewe uko katika shida hizi, mitume waliotangulia wamepitia shida hizi hizi na watu wao wale wapotofu wameangamizwa, basi na wewe vile vile watu hao wakiendelea na upotofu huu wataangamizwa, na wewe utaokoka, kwani wal aqibatu lilmuttaqin, mwisho mwema ni kwa wale ambao wameogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameleta kisa hiki kisha akisema katika aya zilizoko katika sura hii, dhalika min anba'il qura naqussuhu alaika, hizi ni habari za miji mbalimbali twakusimulia sisi wewe. Minha qaimun, miji hiyo mingine iko bado ipo na inaonekana mkisafie nyinyi. Wa hasid, miji mingine Ishapotea kabisa, ishaangamizwa na hakuna tena athari zake, mpaka ikaendelea anaposema katika sura hii hii, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura, na namna hii hii ndiyo Mola wako anavotesa akitaka kutesa miji, wa hiya dhalimatun, nayo imedhulumu. Inna akhdhahu alimun shadid, hakika teso lake laumiza na lawanikali kabisa. Ikahatimisha sura hii kwa kueleza hikma ya viswa vya mitume na hawa waliotajwa katika sura hii, akisema twakueleza yote haya, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, na twakupa habari zote hizi katika habari ya mitume mbalimbali, ma nuthabitu bihi fuadaka, ili tupate kukuthubutisha moyo wako. Wajaaka fi hadhihi alhaq, na umeletewa wewe katika Qur'ani hii na katika kisa hiki haq, jambo la kweli na kisa cha kweli, wa mauidhatun, na mauidha, wa dhikra, na ukumbusho, lilmuminin, uwe mwenye kuwafaa Waislamu. Hiyo ni aya 120. Yakaendelea maneno hayo mpaka aya ya mwisho ambayo ni 123 ya sura hii. Mwenyezi Mungu akasema, fa'budhu, basi muabudu Mola wako kwa tauhidi na peke yake, watawakkal alaihi, mtegemee Mola wako peke yake, wama rabbuka bighafilin amma ta'malun, na Mola wako hakughafilika na yale ambayo mnayoyatenda. Kwa hivyo huu ulikuwa ni mukaddima, ni utangulizi wa surati Hud kabla ya kuanza sisi kuifasiri sura hii, surati Hud. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, na Arrahim, Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Alif Lam Ra. Alif Lam Ra, hizi ni harufu ambazo za mkato ambazo ndio zilioanzia sura hii kama zilivyoanzia sura nyingine kadhaa, mojawapo iwapo ni surat Alif Lam Mim katika surat mwanzo wa surat Al-Baqara, surat Ali Imran, surat Al-A'raf na sura nyinginezo. Mufassirin wamekhtalifiana katika kufasiri sura hizi au harufu hizi za mkato. Kuna kauli kadhaa. Kauli ya kwanza ni baadhi ya wanavyuoni wanasema mambo haya Allahu wa rasuluhu a'lam, ajuaye ni Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo hawajaribu kufasiri au kueleza maelezo yote, na hiyo au huo ni uslubu fulani ambao umetumiwa na mashekhe kadhaa. Na kuna pote lingine ambalo lajaribu kufasiri sura hizi kwa aina mbalimbali, na tutajaribu kuzisema kwa ufupi, ingawa tumezisema katika sura kadhaa kabla tulipokuwa tukifasiri surati Yunus na sura nyinginezo tulizotangulia. Kwa hivyo kuna wale ambao wenye kufasiri wasema harufu hizi ni majina au sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ismun min asma'illahi ta'ala wa sifatun min sifatihi, ni majina au ni sifa za Mwenyezi Mungu. Wakisema kwa mfano Alif Lam Mim, alifu ni mkato harufu ya kwanza ya jina la Mwenyezi Mungu Allah, na lam ni harufu ya kwanza ya mkato ya jina la Mwenyezi Mungu Latif, ambaye ni mwenye ujuzi wa mambo yaliyofichika, na mim ni harufu ya mkato au ya mwanzo ya jina Majid, ambayo ni Mwenyezi Mungu aliyetukuzwa. Kwa hivyo wengine wamefasiri hivyo, na Abu Duha an Ibn Abbas anasema pengine vile vile tafsiri yake nyingine, Alif Lam Mim ana Allahu a'lam, mimi ni Mwenyezi Mungu najua. Alif Lam Ra ana Allahu ara, mimi ni Mwenyezi Mungu naona. Alif Lam Mim Sad ana Allahu ufassil, mimi ni Mwenyezi Mungu napambanua na kueleza kwa urefu hii Qur'an. Kwa hivyo kuna waliofasiri hivyo, lakini kuna na pote lingine ambalo twalipendelea zaidi, na pote hilo ni lile ambalo lasema kwamba harufu hizi za mkato ni miujiza katika miujiza ya Qur'an. Na kauli hii ambayo tutaendelea kuieleza kwa urefu kidogo ndio kauli Iliyopokewa na Al-Imamu Razi na vile vile Al-Imamu Al-Qurtubi na Az-Zamakhshari na vile vile Ibn Taymiyyah na vile vile Ibn Kathir na wanawazuoni wengineo ambao wasema harufu hizi za mkato zimekuja zikiwaonyesha Makuraishi kwamba nyinyi ambao ni wajuzi wa lugha ya Kiarabu na ufasaha wake kwa kiasi cha kutosha, mumeletewa Qur'ani hii kwa harufu zile ambazo mwazitumia nyinyi na kwa maneno matamshi ambayo mwayatumia, lakini mukashindwa na mtakuwa wenye kushindwa kuleta kitu kama Qur'ani ingawa harufu ni hizi hizi. Kwa hivyo mwanzo wa sura ikawa kuna sura kadhaa zimeanza kwa harufu moja tu kama Qaf, yani ikiwa ni harufu moja, au Sad ambayo vile vile ni harufu moja, au ikaletwa kwa harufu mbili kama kwa mfano Hamim, na ikaletwa saa nyingine kwa harufu tatu kama Alif Lam Mim, au harufu nne Alif Lam Mim Sad, au harufu tano Kaf Ha Ya Ain Sad, ikionyesha kwamba maneno ya Kiarabu, kalimat za Kiarabu ima huwa zimeundwa kwa harufu moja au harufu mbili au harufu tatu au harufu nne au harufu tano. Hakuna kalima ambayo chazidi harufu hizi. Lakini pamoja na kuwa zimeletwa kwa harufu hizi moja mpaka tano, nyinyi mumeshindwa Makuraishi kutunga kitu kama Qur'ani, iwapo madai kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetunga, ingawa harufu ni hizi hizi. Kwa hivyo ni kuonyesha ijazul Qur'an. Na Ibn Kathir ameeleza kwa urefu akasema, kila unapoona kuna moja katika hizi harufu za mkato, basi baadaye huletwa neno la kuonyesha Qur'ani ni miujiza. Kwa mfano Alif Lam Mim, Surat al-Baqara, dhalika alkitabu la raiba fihi. Baada ya kusema Alif Lam Mim, yatajwa kitabu Qur'ani ambacho hakina shaka, kwa hivyo cha sheria kwamba hii Qur'ani ndio miujiza. Alif Lam Mim, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka alkitaba bilhaq. Alif Lam Mim Sad, kitabun unzila ilayk. Alif Lam Mim, tanzilul kitabi la raiba fihi. Hamim, tanzilu min arrahmanir rahim. Kwa hivyo harufu zote hizi zikiletwa baadaye huletwa kuonyesha kwamba hii Qur'ani ni miujiza, na nyinyi kwa hivyo bila shaka mumeshindwa kuitunga kwa harufu kama hizi zilizotungwa. Hiyo ni tafsiri ya Alif Lam Ra. Kitabun uhkimat ayatuhu, kitabun, hiki ni kitabu ambacho adhimu sha'ni jalilul qadr, kitabu kitukufu ambacho kwa hakika yani kadri yake na cheo chake ni kikubwa sana. Uhkimat ayatuhu, zimetengenezwa aya zake kwa uzuri, zimepangwa zikapangika uzuri, hazina ikhtilafu, hazina kugongana, kila harufu imewekwa mahala pake, na hasa katika mwisho wa aya zinafuatana kwa namna ya nidhamu na kutoa sauti mzuri. Kila sura ina aina yake, uslubi yake ya mwisho. Uhkimat ayatuhu. Kwa hivyo ni kitabu ambacho kimetengenezwa vizuri kabisa. Na thumma fussilat, kabla ya kusema thumma fussilat, utaona hivi hivi ilivyoambiwa uhkimat ayatuhu katika surati Yunus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa Alif Lam Ra vile vile akisema Alif Lam Ra tilka ayatul kitabil hakim, hizi ni aya za kitabu cha Qur'an al-Hakim ambacho ni chenye hikma. Na mahala pengine Mwenyezi Mungu anasema afala yatadabbaruna al-Qur'an, je, hawa wasiokuwa Waislamu hawazingatii Qur'ani? Walau kana min indi ghairi llah, lau Qur'ani ilikuwa yatoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangekuta kuna ikhtilafu nyingi ya gongana gongana. Au mahali pengine Mwenyezi Mungu anasema wa innahu la kitabun aziz, hakika hii Qur'ani ni kitabu kiliokutukufu, la yatihi albatilu min baini yadayhi, hakiletwi hailetwi Mbele yake batil, jambo baya, wala min khalfihi, wala nyuma yake. Kwa nini? Tanzilun min hakimin, yarudi vile vile uhkimat ayatu. Tanzilun ni mteremko, min hakimin, kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye hikma, hamid, ambaye ni mwenye kusifiwa. Thumma fussilat, kisha kitabu hiki kikapambanua mambo mbalimbali, masala ya aqida kwa dalili za akili, kwa dalili za nakli za kuonekana zimeandikwa, zikapambanua baina ya ibada, watu abudu vipi, ikapambanua ahkami za mambo mbalimbali, ahkami za mambo mbalimbali, ikiwa ni akhlaqi, ikiwa ni mambo mengine, ikiwa ni mambo ya ibadat, ikiwa ni mambo yengine aina mbalimbali. Mwenyezi Mungu ametuambia kama anavyosema, wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Mwenyezi Mungu ameteremsha hii Qur'ani kikiwa ni chenye kubainisha kila kitu, wa hudan wa rahmatan wa bushra lilmuslimin, na ni uongofu na rehma na bishara kwa wenye kuamini. Min ladun hakimin khabir, Qur'ani hii au yani thumma fusilat min ladun, Qur'ani hii yatokana na nani? Hakimin, Mwenyezi Mungu mwenye hikma, khabirun, ambaye ana ujuzi wa kila kitu. Sasa tumemaliza kuifasiri aya ya kwanza, kwa hivyo tutajaribu kueleza faida za aya hii ambayo tumejaribu kuifasiri. Kitu cha kwanza ni tumeifasiri Alif Lam Ra, tukisema kwamba hii ni kuonyesha miujiza ya Qur'an, na Mtume sallallahu alaihi wasallam miujiza yake mkubwa kabisa ni Qur'an. Mitume wengine walipewa miujiza mbalimbali, ikiwa Nabii Musa kwa mfano fimbo au miujiza nyingineyo, yani izunguka ikawa kama nyoka. Hawa waliletwa kwa wakati mchache, wakati fulani. Mtume Muhammad ameletwa akiwa ni mtume wa akhiri zaman, na baada yeye hakutakuwa na mtume yoyote. Kwa hivyo miujiza yake ilikuwa lazima iwe ni miujiza yenye kubaki milele mpaka mwisho wa dunia hii. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta Qur'ani kama miujiza yake, na kwamba Mwenyezi Mungu anajua kwamba siku za mwishoni watu watakuwa mahodari kuandika vitabu, na vitabu vitaandikwa kwa fani mbalimbali, ikiwa ni fani kwa upande wa mambo ya kisayansi, ikiwa ni kwa upande wa mambo ya uhodari wa fani kadhaa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akapenda kuleta miujiza yake Mtume Muhammad iwe ni kitabu ili kuwaonyesha watu pamoja na ujuzi wenu wa kuandika, hata lao mwakutana nyote mkataka kuandika kitabu kizuri kweli kweli, hamutaweza kuandika kitabu kama kitabu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'an. Na ikawa miujiza hii itabaki milele. Ndio Mwenyezi Mungu akasema katika Qur'an, inna nahnu nazzalna dhikra, hakika sisi tumeteremsha Qur'ani ikiwa ni ukumbusho na utajo na mauidha kwa watu, wa inna lahu lahafidhun, na sisi tutahifadhi hii Qur'ani kwa sababu ni miujiza ya mwisho. Ikiwa miujiza hii itaondoka, itakuwa watu wana haki ya kuletewa mtume mwingine, na Mwenyezi Mungu ashakata shauri asilete mtume mwingine. Kwa hivyo miujiza yake itabaki milele na ihifadhiwe. Mwenyezi Mungu hakuchukua yeye masulia ya kuhifadhi vitabu vilivyotangulia, ikiwa ni Taurati au Zaburi au Injili, kwa sababu ajua vitabu vile vitahukumu na ni sheria kwa wakati fulani, kisha zitafutwa sheria zile kuletwa vitabu vingine. Lakini alipokuwa amekata shauri kwamba Qur'ani ndicho kitabu cha mwisho na cha nasikhi na kufuta sheria zilizotangulia, kwa hivyo alitukua jukumu kwamba atakihifadhi kitabu hiki kama vile kilivyoteremshwa, ili watu wapate kufaidika na iwe ni miujiza mpaka mwisho wa dunia hii. Kitu kingine, ilipokuwa Mwenyezi Mungu amekata shauri hatakuja mtume mwingine, na kila umma wataka waletewe kitabu chao na sheria, na Mwenyezi Mungu ashatuletea Qur'ani ikiwa ndio sheria yetu na miujiza. Kwa hivyo akahifadhi sio Qur'ani tu, bali akahifadhi na sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili watu wasipate kusema hawakumuona Mtume Muhammad. Kama hawakumuona, lakini sira yake na tarikhi yake iko kamili, na hakuna mtume yoyote wala binadamu kiumbe yoyote ambayo sira yake na tarikhi yake imehifadhi kwa tafsili yote na ikahifadhika kama alivyokuwa alivyoishi kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na hii yote ni kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua kwamba hatamleta tena mtume mwingine. Kwa hivyo yeye ahifadhi Qur'ani na ahifadhi sunna, maneno ya Mtume Muhammad na vitendo vyake na takriri mambo aliyokubali na sira yake, kwa sababu haya pia ni sehemu ya sharia, kwa sababu tunajua sharia asli yake ni Qur'an, na ya pili ni sunna, na sunna ni maneno au vitendo au takriri jambo alilokubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akazihifadhi zote hizi. Kitu vile vile kingine ni kwamba kila mtume aliletwa kwa watu fulani. Twajua sisi kwamba Nabii Musa alayhi salam aliletewa kwa Banu Israil, na kiasi fulani azungumze na Firauni na wengineo, kwa sababu walikuwa ndio wanaowaruli wanaomiliki mwendo wao na maisha yao Banu Israil. Na kila mtume alipelekwa kwa kaumu yake, lakini Mtume Muhammad ingawa alipelekwa Maka, aliletwa yeye ikiwa ni rahmatan na ni mtume lilalamin, wa watu wote. Kwa hivyo Qur'an ni kitabu ambacho kimeletewa watu wote. Kweli twaweza kusema kila mtume aletwa bilisani qaumihi, kwa ulimi au kwa lugha ya watu wake. Mtume Muhammad imeletwa Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu kwa sababu ni lazima iletwe katika lugha fulani, lakini baadaye lugha hii na ulimwengu wajua Mwenyezi Mungu utaendelea na itafasiriwa kwa lugha mbalimbali, ili kaumu nyingine nao wapate kupata mwito huu na watapata kupata wote, na kutakuwa na maduat, na ndio kwa dawa ni lazima kwa umma huu zaidi kuliko umma nyingine, kwa sababu mtume ashaondoka na wao ndio wapeleke waufikilishe ule ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote. Kwa hivyo kila mtu atafanya dawa hii akitumia Qur'ani, akisoma kwa Kiarabu na akieleza kwa lugha ile ambayo watu wanaifahamu. Kwa hivyo hili ni jambo linginelo ambalo tumependa kulisema. Katika vile vile faida ambazo twazipata katika aya hii tuliyoisoma ya aya ya kwanza ya surati Hud ni kwamba Mwenyezi Mungu amesema uhkimat ayatuhu. Hii Qur'ani Mwenyezi Mungu amezitengeneza uzuri zile aya zake. Ibn Abbas radhiallahu anhu asema kwamba ay lam yansakha kitabun bikhilafi taurati wal injil, aya hizi hazikuwa ni zenye kunasikhiwa na kitabu kingine chenye kuja chochote. Tumesema kabla kwamba kitabu cha Taurat, kitabu cha Zaburi aliteremshwa Nabii Allah Daud, kitabu cha Injili aliteremshwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Hizi baadhi ya sheria zake zimenasikhiwa na Qur'ani kwa sababu Qur'ani ndicho kitabu cha mwisho. Na hii haimaanishi kwamba katika Qur'ani hakuna aya ambazo ni mansukh, lakini aya zimekuwa zimenasikhiwa kwa aya nyingine alioletewa Mtume Muhammad yeye mwenyewe, ikimaanisha kwamba sheria hii haitakuwa yenye kunasikhiwa. Mwenyezi Mungu alipomwambia mtume wake alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, leo nimewatimizia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na neema yenu hii ya Uislamu nimewatimizia, wa raditu lakum alislama dina, na nimeridhika kwa Uislamu ikiwa ni dini hali hii ilivyo, sheria ile haiwi yenye kufutwa tena. Kwa hivyo aya hizi ni uhkimat, zote ni muhkam na zatumiwa na hazitakuwa zenye kufutwa, au kwa jumla sheria hii itabaki vile vile ilivyokuwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa baadhi ya vitu ambavyo tumeruhusiwa kufanya jitihad kutegemea kama mambo ambayo hayakuwako au kama ni waqi umebadilika kiasi fulani. Thumma fusilat, hapa vile vile tunapata faida nyingine. Thumma fusilat, kisha zikapambanuliwa. Anaeleza An-Nasafi kwamba pengine fusilat akusudia yatukulia nimezifanywa fasli, yani kigawanyiko kwa kigawanyiko. Kuna sura 114 hizi ni fasli, ni kama kusema kigawanyo, chapters mbalimbali, au aya na aya zimekuwa zimefanywa tofauti vile vile, yani zimefasiliwa, ziko kuna aya hii utamaliza uanze aya nyingine. Au fusilat, kuna aya za wa'd na wa'id, za mahala pa kutia utisho, au thawabun wal iqab, mahala kufanya kitu kadhaa utapata malipo mazuri, ukifanya kitu kadhaa utalipwa vibaya. Au targhibu wa tarhib, mambo ya kumfanya mtu kumvutia, ukifanya mambo mema utakwenda peponi, pepo kuna vitu kadhaa vizuri. Au tarhib, ukifanya mambo mabaya utakwenda motoni, na moto kuna vitisho kadhaa kadhaa. Au fusilat, kupambanua baina halali na haram, yani ziko aina tofauti ya kutumia neno fusilat.
Thumma kama inavyosema, yani thumma fusilat, anaposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii ambayo tulisoma tukisema kwamba Alif Lam Ra kitabun uhkimat ayatuhu, Alif Lam Ra kitabun uhkimat ayatuhu thumma fusilat. Thumma inakuja kwa tarahi, baada ya wakati. Na hapa wajaribu kueleza wanavyuoni kwamba Mwenyezi Mungu ameiteremsha hii Qur'ani kwa muda mrefu, muda wa miaka 23, miaka 13 na mtume yuko Maka kwa sura za Makia, miaka 10 na mtume yuko Madina sura za Madania. Kwa hivyo amezileta kipolepole, na hii ilikuwa ni miongoni mwa miujiza. Qur'ani kuna sura chache ambazo zimeletwa zote kwa wakati mmoja. Sura zinateremshwa aya, akamwambia Jibrili Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad akamwambia wenye kuandika wahi, aya hii itie katika sura kadhaa. Ikateremshwa aya nyingine, akamwambia hii itie katika sura nyingine. Zikaja tena baadaye aya, akamwambia hii timiza sura kadhaa. Kwa hivyo zimeletwa namna hiyo na zikawa zimepangika kwa mpango ule ule mzuri, ingawa Mtume Muhammad mwenyewe ni mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika, na hii ni miujiza kwa kiasi chake vile vile, kwa sababu vile ilivyoteremshwa Qur'ani na vile ilivyoandikwa katika Qur'ani ni tofauti. Qur'ani imeandikwa kama vile Qur'ani ilivyokuwa imeandikwa katika Lauh Mahfudh, imeteremshwa kwa kutegemea waqi, kutegemea matendo yaliyotukia, ili masahaba wapate kuwa na asbabi nuzul, sababu ya kuteremshwa Qur'ani, ili wapate kuifahamu zaidi. Kwa hivyo Qur'ani imeteremshwa kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23, watu wapate kujua asbabi nuzul, sababu ya kuteremshwa waifahamu, ya kuteremshwa waifahamu zaidi, na masahaba waweze kuhifadhi, kwa sababu imekuja kidogo kidogo, sio kama suhufi Musa kwamba ziliteremshwa wakati mmoja na watu walikuwa kama tunavyosema mara nyingi wakihifadhi pengine aya 10 kila wakati mpaka iwe Qur'ani imeteremshwa yote. Na Qur'ani ililetwa kidogo kidogo ili ipate walinuthabita bihi fuada, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, tupate kuyamirisha moyo wako uwe uthubutu, ubaki sawasawa na Waislamu vile vile. Kwa hivyo mwisho twamaliza tukisema kwamba min ladun hakimin khabir, Qur'ani hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye hikma sana na mwenye ujuzi sana. Mukhtasari wa aya hii tuliyosema katika darsa letu la leo, tumeeleza kwamba sura hii yaitwa Surati Hud na kwa nini yaitwa Surati Hud. Tukaeleza lile jina lake, tukaeleza wakati ambao iliteremka kabla hijra, takriban karibu miaka 3 baada ya kufa Aba Talib na Khadija radhiallahu anhu. Tukaeleza vile vile kwamba athari hii ilimwathiri Mtume mpaka akatoka mvi mapema akisema shayabatni Hudun wa akhawatuha. Maudhui yake tumeeleza kwamba maudhui imetangaza Qur'ani katika Surati Hud kwamba watu ni mapote mawili, pote la Waislamu ambao waamini kuna masuhulia katika Uislamu katika maisha haya ya duniani, kuna vile vile katika maisha haya duniani yani kuna ibtila, kuna mtihani, na kwamba kesho akhera mtu atalipwa mazuri, atalipwa kwa uzuri, na mabaya atalipwa mabaya. Na kuna kundi la makafiri ambao hawaamini kabisa kwamba kuna masuhulia yote, bali wao waona waweza wakafanya watakalo, na wakishakufa hawatofufuliwa. Na tukaeleza kwamba vile vile sura hii Surati Hud imetaja kisa cha Nuh alayhi salam, alifanya dawa vipi, watu wema wakaokolewa katika jahazi yake Safinatu Nuh, watu wabaya wakaangamizwa. Kisa Hud vile vile qaumu Ad walikuwa wana nguvu kwelikweli, lakini pamoja na nguvu zao Mwenyezi Mungu akawaangamiza kwa upepo mkali na wale wema wakaokolewa. Qisatu Saleh, Mtume Saleh alayhi salam na qaumu Thamud wakawa vile vile wengi hawakumwamini na wakaangamizwa. Kisa cha Shuaibu vile vile na kisa cha Musa na Harun, qaumu Firauni waliangamizwa vipi. Na tukaeleza tafsiri ya aya ya kwanza Alif Lam Ra, na hizi Alif Lam Ra tupenda kusema ni tano katika Qur'an. Katika sura zilizoanza kwa Alif Lam Ra ni sura tano. Sura ya kwanza ni surati Yunus, ndio ilianza kwa Alif Lam Ra. Sura ya pili ni surati Hud, na sura ya tatu ni surati Yusuf, na sura ya nne ni surati Ibrahim, na sura ya tano surati Al-Hijr. Sura zote hizi tano, nne zimeitwa kwa majina ya mitume, moja tu ndio imeitwa Hijri, ikiwa ni jina la mahali ambapo qaumu Thamud walikuwa ndipo walipoishi. Na mwisho tukaeleza vipi maneno haya ya mkato ni miujiza.
Na tukaeleza vile vile tafsiri ya uhkimat ayatuhu and thumma fusilat. Inshallah leo tutakuwa ni wenye kukoma hapa tukimwomba Mwenyezi Mungu na kusema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.